Niliambia Maureen jana, kuna mmoja aliniuliza kwa nini namba ya mzazi ni namba yangu imeandikwa, na nikamwambia wazazi walitupa mtoto. Sasa mimi ndio mzazi na ni msichana.
Ehe.
Wazazi walitupa mtoto wakamwacha, wakaniachia mimi.
Oh, we bless God. Eh. Mm.
Kwa hivyo tutafanya tu kazi kama wazazi, hata sisi ni wazazi.
Huyo mzazi hata ni mara ya kwanza, na mbeleni kuna wakati tumekuwa tukijaza, naleta mwingine na mwingine, wananiambia we tafuta, naleta, wanakosa, wanaona kama mimi napeangwa, wananyimwa. Nawaambia pia mimi huwa.
So hii bursary tusijipende sana, si ndio? Mimi nakaa Senda Ololua. Na tukisema tupewe nini bursary wale tulifanya kazi, mimi sitakuwa nakosa. Lakini mimi nakosanga, lakini wengine wanapata, si ni ukweli? So hao wakitutembelea tusijipende. Kama mimi naweza afford 5,000, si ndio? Huyu haezi afford, si tuache huyu apewe. Si ni hivyo? Na tupendane hivyo tu.
Mimi nimefurahi. Maureen, thank you so much. My office, thank you so much for a great work you have done. Mimi sitawalipa. Ni Mungu atawalipa kwa ile kazi ambayo mmefanya.
Walikuwa analeta mtu anakuja na fomu 4 na ni landlord na unaishi kwake, nimpatie fomu hiyo 4 alafu nikuache yeye apate bursary, wewe akufukuze nyumba na mtoto amefukuzwa. So ni gani tunafanyia? So at least kukuja kwa kijiji unajua kabisa, hata ukiangalia unasema hapa kuna shida.
1.1 million. Sawa sawa? Hiyo ndio pesa ambayo tunapeana leo, mgao ambayo tunapeana leo, na niwaambie hivi. Next week tunarudia ile ile. Tunaelewana? Tutapeana matangazo kwamba siku fulani, tarehe fulani, masaa fulani tutakuwa Kangawa. Tunakuja Kangawa. Personally I will come. Na tukue wa kweli. Kama ushawahi pata, wacha ule mwingine hajaipata naye afanye nini? Apate. Leave one in the school and wacha moja ikuwe received. Sawa sawa, eh? Alafu irudishwe wapi? Kwa ofisi tafadhali. Ndio that 1.1 million ikuwe accounted for. Tafadhali, kuna kesho. Si ndio watu wangu? Kuna kesho. Nikiwapatia, please nirudishieni hiyo.